Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena jioni hii nyingine ambayo Mungu ametujalia tuweze kuendelea na kujifunza masomo ambayo yanatufunua macho tunapokaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Amini kwamba Mungu amezidi kuwa pamoja nawe popote ulipo unapoendelea kufuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Mungu akubariki. Kabla ya kuingia kwenye somo letu, naomba tuweze kupiga magoti tupate ombi. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, nimekuja kwako jioni hii na kushukuru kwa sababu umezidi kutupatia nafasi nyingine ya kujifunza neno lako. Bariki mtazamaji naye anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11 ili kwamba mapenzi yako yatimizwe na utunganishe na kamba za pendo lako unapoendelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Nimeomba nikiamini kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Basi mpendwa, somo letu jioni ya leo, somo letu jioni hii ya leo lina kichwa Ikimbie, ikimbie sanamu ya mnyama. Ikimbie nini? Sanamu ya mnyama. Ikimbie sanamu ya mnyama uokoe nafsi yako kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Ikimbie sanamu ya mnyama uokoe nafsi yako kabla mlango wa rehema kufungwa. Fungu letu ni kitabu cha Ufunuo 13 aya ya kwanza hadi 8, mstari wa kwanza hadi 8. Revelation chapter 13 verse 1 to 8. Ufunuo 13 mstari wa kwanza hadi wa 8. Maandiko yanasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari Mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ikimbie sanamu ya mnyama, uokoe nafsi yako kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Katika mada yetu ya siku ya leo, tunataka kwanza tuangalie sanamu ya mnyama, tuweze kuiangalia sanamu ya mnyama ni nini. Kuelewa sanamu ya mnyama au sura ya mnyama, inabidi kwanza tuweze kufahamu mnyama ni nini. Imethibitishwa au tunaweza tukathibitisha kwamba mnyama ni mfumo wa kidini, a religious system. Kanisa Katoliki la Kirumi pamoja na mamlaka ya kiserikali, church and the state, kuadhibu upinzani kutoka katika mafundisho yake. Muunganiko huo wa kidini na kiserikali na hatimaye kuadhibu wale ambao wanapinga mafundisho yao. Hao ndio au huo ndio au hiyo ndiyo maana ya nini ya mnyama. Kanisa la Kirumi manake kwamba mamlaka ya kiserikali na nini dini inatumia mamlaka ya kiserikali kulazimisha mafundisho yake. Kanisa inatumia serikali kusimamisha, kutetea mafundisho yake kwa ajili ya kuadhibu wale ambao wanapinga mamlaka yake au mafundisho yake, wao wanaoenda kinyume nayo. Basi sanamu au sura ambayo tunaiangalia hapa lazima iwe au lazima uwe mfumo au system nyingine ya kidini ambayo katika kipindi cha masalio ya mwisho itakuwa imetumia serikali kwa ajili ya kusimamisha mafundisho mapotofu au mafundisho yake, au kama vile tukasema kwamba ni doctrines ambazo sio za kibibilia. Kwa mfano, mnyama na sanamu yake vina uhusiano wa moja kwa moja au vina uhusiano wa karibu. Ndiposa tunakuja kuona ya kwamba kabla mlango wa rehema, punde muda mfupi tu kabla mlango wa rehema hujafungwa, sanamu ya mnyama inasimamishwa. Sanamu ya mnyama inasimamishwa kwa njia gani? Ndiyo tunaenda kuangalia hapa. Yawezekana unaabudu sanamu ya mnyama bila kujua, ignorantly. Je, Uko katika ibada ya sanamu? Naabudu sanamu ya mnyama? Na bila shaka ukiabudu sanamu ya mnyama hiyo ni sawasawa kama umeabudu nini? Mnyama. Sanamu yake. Haya, inasimamishwaje? Kwa mfano, sanamu inafanywa kwa mnyama wa kwanza, mfano wa chui, ambayo ndiyo inaletwa katika mandhari ya ujumbe wa malaika watatu. Hapo nasoma kwenye kitabu cha Spirit of Prophecy, volume yake ni ya 4, ukurasa wa 278, 4SP page 278. Sanamu ya mnyama inafanywa kwa mnyama wa kwanza mfano wa chui, ambayo ndiyo inaletwa katika mandhari ya ujumbe wa malaika watatu. Kwa mnyama huyu wa kwanza, kanisa la Kirumi linawakilishwa, serikali ya kidini au mamlaka ya kidini iliyo na nguvu za kiserikali, ikiwa na mamlaka ya kuadhibu wapinzani wote. Sanamu ya mnyama huwakilisha, hebu sikiliza hapo sasa. Sanamu ya mnyama huwakilisha jamii nyingine ya kidini ikiwa na nguvu ile ile. Kutengenezwa kwa sanamu hii ni kazi ya mnyama yule ambaye kuinuka kwake kwa amani na kukiri kwa upole imani kunadhihirisha hali ya kushangaza ambayo ni ngao ya Marekani. Kukamilika uandaaji wa sanamu kutaleta kipindi cha taabu au mateso ambayo haijapata kuonekana kabla wala haitarudiwa. Ni wakati ambao Kristo atainuka kupigana kwa ajili ya watu wake ili kuwaokoa kwa nguvu kama vile alivyowaokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Farao. Je, Marekani ya Kiprotestanti inasimamisha namna gani sanamu ya mnyama? Ni namna gani Marekani ya Kiprotestanti inasimamisha sanamu ya mnyama? Kwa njia ya makanisa ya Kiprotestanti kutupilia mbali mafundisho yanayoleta itilafu baina yao na kuungana katika yale wanayokubaliana. Hiyo hiyo Volume 4 Spirit of Prophecy ukurasa wa 278. Wakati makanisa ya nchi yetu, yani Marekani, yatakapoungana katika mafundisho ambayo hayaleti itilafu, yani hayagongani, wanapoungana katika mafundisho hayo ambayo hayaleti itilafu, hayagongi kanisa lingine, common teachings. Wanapoungana katika hali hiyo, mfano fundisho la Utatu Mtakatifu, ibada ya Jumapili, ubatizo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni baadhi ya mafundisho Utatu Mtakatifu. Ndiposa nakuja kuona kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni fundisho ambalo linaunganisha makanisa haya. Ukiona miunganiko ya makanisa, ecumenism, haya makanisa yote, jamii ya haya makanisa yote yanaunganishwa na Utatu Mtakatifu. Na ndipo utakuja kugundua ni kwa nini Wasabato, Waadventista wa Sabato chini ya General Conference hatimaye mwaka wa 1980, 1980, ni kwa nini walipokea rasmi fundisho la Utatu Mtakatifu. Hili ni fundisho ambalo linaunganisha makanisa yote, Utatu Mtakatifu. Manake ni muunganiko huo ambao unaleta makanisa pamoja kwa njia ya mafundisho. Sema kwamba wakati makanisa ya nchi yetu yatakapoungana katika mafundisho ambayo hayaleti itilafu kama vile Utatu Mtakatifu, ubatizo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ibada ya Jumapili, basi yatakapoishawishi serikali kulazimisha makubaliano yao na kusimamia misingi yao, basi Marekani ya Kiprotestanti itakuwa imesimamisha sanamu ya msonge wa madaraka wa Kirumi. Hivyo basi, kanisa la kweli litakabiliwa na mateso kama watu wa Mungu wa zamani. Yaani watu wa Mungu watakumbwa na mateso, wataadhibiwa. Kumbuka Timotheo wa kwanza 3:10 na ngapi? Timotheo wa kwanza, First Timothy, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 3:12. Timotheo wa pili 3:12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. They will be persecuted. Wale ambao wataishi maisha ya kutetea ukweli wataudhiwa. They will be persecuted. Hebu sikiliza hapo. Sanamu ya mnyama itakapokamilishwa, hatimaye inaposimamishwa, sanamu hii inaposimamishwa na kwa njia ya miunganiko hiyo, muunganiko wa makanisa, umoja wa makanisa umekusanya makanisa mbalimbali, wakaunganishwa na yale mafundisho wanayoshikilia in common, kwamba hapo ndipo watachukua mamlaka ya serikali kutetea hizo dogma zao au mafundisho yao. Na hapo ndipo wale ambao ni wapinzani watakatifu ambao watakuwa wanapinga mafundisho yasiyo ya kweli kama vile Utatu Mtakatifu watakuwa persecuted kama vile watu wa Mungu waliudhiwa vipindi vya hapo awali, hapo nyuma. Hii itakuwa kwa njia gani? Ni kwa njia gani wanakuja pamoja? Ni kwa njia ya ecumenism. Na Mungu anawasihi watu wake kutojiunga katika jumuiya za ecumenism. Mungu anawaita watu wake wasiungane, wasiwe na miungano hiyo ambayo haiunganishwe na Biblia na roho ya unabii, bali inaunganishwa na mapokeo, mafundisho ya wanadamu. Tutaweza kuangalia hapa ya kwamba hayatakiwi kuwapo mapatano na watu wanaodharau sheria ya Mungu. Lakini wengi wa watu wa Mungu, Wayahudi wa kisasa, yaani wanaotunza Sabato leo hii, hapo wa Sabato wa General Conference, watajikua juu yake na kuanguka na kuvunjika, kunaswa na kukamatwa. Hebu tusome Isaya 8 kuanzia 12. Je, is it possible ya kwamba watu wa Mungu, watu waliokuwa wabeba nuru, watu waliokuwa miliki ya Mungu, wa mabarozi hapa duniani, inawezekana shetani amewateka? Hebu tuangalie Isaya. Ikimbie sanamu ya mnyama, uokoe nafsi yako kabla mlango wa rehema hujafungwa. Isaya 8:12. Msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina. Msihofu kwa hofu yao, wala msiogope. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu, naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kujikwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili, na mtego na tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. Ati mtego na tanzi wa nini? Wa wenyeji wa Yerusalemu. 15. Na wengi watajikwaa juu yake na kuanguka na kuvunjika na kunaswa na kukamatwa. 20.
Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Watu waliokuwa wa Mungu wamechukua hatua ambayo hawakujua kwamba ni mtego. Kwa mfano, katika miunganiko ya makanisa, umoja wa makanisa, ecumenism, ikiwa watu wa Mungu watajikuta katika miunganiko hiyo, watakuwa wamenaswa kwa kujua au kutokujua, na matokeo ni nini? Watakamatwa, watavunjika, hatimaye wataangamizwa. Kwa kulipokea fundisho la Utatu Mtakatifu, manake ni kwamba walikataa mafundisho ya Biblia, wamekataa kafara ya Kristo ambayo imetoa tiba dhidi ya dhambi. Na katika njia hiyo mafundisho ambayo ni ya mpinga Kristo ni kwamba waliokuwa wabeba nuru wamemkataa Mungu muumbaji wao mchana peupe. Na kwa njia hiyo ni kwamba hawakukataa siku tu, bali wamemkataa Mungu moja kwa moja, wamemuondoa Mungu, wamempokea Shetani kama kiongozi wao. Nasema kwenye kitabu cha Bible, SDA Bible Commentary Volume 4 page 1141 mpaka 1143, 4 BC 1141, sema hebu walinzi katika kuta za Sayuni wasiunganike na wale ambao wanaofanya ukweli kuwa kitu cha kawaida kama ulivyo katika Kristo. Hebu na wasiunganike na jamii ya wasioamini. Yaani wasioamini ni kama upi? Upapa na Uprotestanti katika kuinua utamaduni juu ya maandiko. Wanainua utamaduni juu ya maandiko, maoni juu ya ufunuo na talanta za kibinadamu juu ya mvuto wa kimungu na nguvu halisi ya utauwa. Kwa njia ya uasi, wanadamu walioanguka na malaika walioanguka wako katika mapatano. Hebu sikiliza hapo sasa. Wakishirikiana kufanya kazi kinyume cha wema. Shetani kwa hila anafanya mktaba na watu wanaoonekana kuwa kama wema kwa nje, na hivyo uliacha kanisa la Mungu. Swali limeulizwa, una maana gani kwa mapatano? Mapatano haya na maana gani? Nani aliyefanya mapatano? Basi aliyefanya mapatano ni nani? Unajua mapatano ni nini? Muungano wa watu katika kazi ambayo haibebi muhuri wa utakatifu, kunyooka moja kwa moja, imani isiyoyumba. Hebu tusiwe na sehemu katika jumuiya hizi. Mungu ni kiongozi wetu, mtawala wetu, na anatuita kutoka katika ulimwengu na kujitenga. Hatuwezi kumudu kuacha kulinda hili japo kwa muda kitambo. Hiyo ni SDA Bible Commentary, volume yake ni ya 4, ukurasa wa 1141, 1141 mpaka 1143. Je, kanisa la SDA chini ya General Conference lilijiunga au limejiunga na umoja wa makanisa? Ndiyo. Japo wanawaficha washiriki kwa kiwango kikubwa, lakini uhalisia ni kwamba wako kwenye miunganiko ya makanisa. Na hapo ndipo, kwa sababu wanaposema kutokana na madai yao kwamba kanisa la Kirumi lilibadilika kule nyuma miaka ya 1965 lilibadilika, ila ukija kuangalia tena tunaambiwa kwamba Rome never changes, lakini viongozi wa leo hii wasema kwamba Rome nowadays it has changed. Leo hii kanisa la Kirumi limebadilika. Hayo ndiyo madai ya viongozi wa sasa hivi wa SDA chini ya General Conference. Haya basi, mapatano hayo ni pamoja na kwamba wale wasiotunza sheria ya Mungu kuna uhusiano gani? Hebu soma Amosi 3:3. Wawili watatembea ikiwa wapatani? Watu wa Mungu wataketije meza moja pamoja na wale wasio mcha Mungu? Wasio na imani moja wataketije katika meza moja? Imani ni moja. Nasema kwenye kitabu cha Selected Messages Volume 2 page 385, 2SM 385, hayatakiwi kuwepo mapatano na wale wanaoabudu sanamu ya Sabato. Yaani sanamu ya Sabato ni sawasawa na Jumapili. Hayatakiwi kuwepo na mapatano hayo. Naliambiwa kwamba watu viongozi watatumia kila mbinu kufanya tofauti ipungue kati ya imani ya Waadventista wa Sabato na wale wanaotunza siku ya kwanza ya juma. Katika pambano hili ulimwengu mzima utahusishwa, na muda mfupi ni mfupi. Huu sio wakati wa kupunguza rangi zetu. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa hapa kwamba viongozi watatia kila juhudi ili kupunguza ule utofauti kati ya sehemu mbili, wale wanaotunza siku ya kwanza ya juma na wa Sabato. Ndio maana utakuta kwamba viongozi hawatakuwa na shida kuungana na watu wa Jumapili, hawatakuwa na shida kuwa na miunganiko, ecumenism. Wanaunganishwa na ndio maana wanapoleta mafundisho kama vile Utatu Mtakatifu yanawaunganisha wote, wanakuwa hiki kimoja. Na inapokuwa hivi, inamaanisha ni sawa kwamba watu ambao walikuwa wanaongozwa na ukweli, Kristo akiwa ndiye kichwa, sasa wamemuondoa wakiwa wameunganishwa na hao wengine, ikimaanisha kwamba sasa kapteni wao amekuwa ni nani sasa? Ni Shetani. Na hapo ndipo unakuja kuona kwamba watu wa Mungu, utakuja kugundua kwamba sanamu ya mnyama itakapokamilishwa, wale ambao ni watakatifu, wale ambao wanatetea ukweli watateswa, mateso yatakuwa makali. Kwenye hiyo hiyo Selected Messages Book 2 au volume ya pili ukurasa wa 385 nasema kwamba kundi lilipitishwa mbele yangu. Dada White anasema kwamba kundi lilipitishwa mbele yake chini ya jina la Waadventista wa Sabato. Ili kundi lilikuwa limebeba jina Waadventista wa Sabato, ambao walikuwa wanashauri kwamba bango au bendera au alama ambayo inatufanya kuwa watu wa pekee haitakiwi kuwekwa mbele kiasi cha kushtua watu, kwani walidai kuwa haukuwa utaratibu mzuri sana katika kupata mafanikio kwa taasisi zetu. Bango hili la kipekee lazima liinuliwe hadi kufungwa kwa rehema ya ulimwengu. Sasa hapo kwa kifupi unakuja kuona kwamba kwenye hicho Selected Messages Book 2 page 385, Dada White aliona viongozi wakibadilisha ukweli, wakibadilisha yale yaliyokuwa yanawafanya kuwa wa pekee katika ulimwengu. Hata hivyo, kumbuka Petero wa kwanza 2:9, you are a chosen peculiar generation, watu wa pekee wa Mungu ambao ni wabalozi, wanawakilisha, ni mawakili, ambassadors hapa duniani. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanawatenga na watu wa mataifa, makanisa mengine, lakini viongozi hao walionekana wakisema kwamba hivi vitu vinavyotufanya tuwe tofauti na makanisa mengine ni hatari kwa watu wetu, vinashtua. Basi tufanye nini? Tuviondoe, tuvitupilie mbali, ili kwamba tufanane na madhehebu mengine, ili kwamba hata tupokee msaada kutoka kwa serikali kama vile mashule na mahospitali. Umeona hapo hatari iliyopo hapo. Yaani sasa wakatoka kumtegemea Mungu Na wakaenda kutegemea nini? Serikali. Ndiposa nakuja kugundua kuna mashirika mbalimbali hata yanamilikiwa na Waadventista wa Sabato ambayo yana uhusiano wa moja kwa moja na nini? Na serikali, kama vile shirika la ADRA. Kwa hivyo tunakuja kuona kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference lingeona wakati fulani mwishoni aibu kutumia bango au alama yake. Alama yake ilikuwa nini? Malaika watatu, three angels, that was their logo, ishara inayowatambulisha ili kupata msaada katika taasisi zake kama vile tumesema mashule na mahospitali. Ndio maana kwamba huwezi ukaona ugumu, curriculum ni moja ile ile tu, haina tofauti, ila haikuwa iwe hivyo. Yaani viongozi waliuza kanisa la Mungu, waliuza mafundisho ya kweli, waliyauza yaliyonunuliwa kwa bei kubwa na bei ghali kwa kweli. Makosa makubwa, wakakimbilia ulimwengu. Haya, katika hali hiyo anasema kwenye kitabu hicho hicho cha ukurasa wa Testimonies Volume 1, shuhuda ya kwanza, ukurasa wa 578, 1 TM page 578. Nasema kwamba usiku ule niliota kwamba nilikuwa Battle Creek, nikitazama nje kutoka katika upande wa kioo kwenye mlango, na nikaona kundi likitembea kuja kwenye nyumba, wawili wawili. Walionekana kuwa na hasira na walioinua na walioniua. Naliwajua vizuri na nikageuka kufungua mlango wa upande wa wageni kuwapokea, lakini nikafikiri ningeangalia tena. Mandhari ilikuwa imebadilika. Kundi sasa lilileta muonekano wa msafara wa Wakatoliki, mmoja akichukua mkononi mwake msalaba na mwingine chetezo. Hebu sikiliza hapo, yale ambayo mjumbe wa Mungu Nabii Ellen White aliweza kuyaona. Kumbe aliona maono ambayo yanakuja kutokea katika kanisa la Mungu hatimaye. Ni kipi kinaonekana hapa? Anaona muonekano wa watu wawili wawili waliokuwa wanakaribia ile jumba, na alipoangalia vizuri anaona kuna muonekano, mandhari ya nini? Kwamba ni Wakatoliki waliokuwa wanakuja na kuingia kwenye hiyo nyumba. Sasa hii inakuonyesha nini? Ni kipi ambacho Mungu alikuwa anakifunua katika hali hii? Ndio maana katika leo hii uongozi wa Waadventista wa Sabato chini ya General Conference na matawi yake, ndiyo maana shetani amepanda watu wake. Yaani kuna wale walio kule, lengo na kusudi ni kuwapotosha watu wa Mungu. Kuna viongozi mbalimbali wanaonena kama majoka, wanaonena mambo yasiyoeleweka, ila washiriki wanaangalia na wamenyamaza tu, hawapigi kelele. Wanasema kwamba mangano na magugu zitazidi kuwepo, kwamba Yesu atakuja kutenganisha peke yake. Umepotoshwa rafiki yangu, umepotoshwa. Ni waongo, wameshajiunga, wako hapo ndani ndani, yani wameketi, walishachukua viti vya mbele, hata sio vya nyuma, vya mbele uongozini. Wao ndio wanao control mambo. Wanaitwa majesuiti katika vitengo mbalimbali. Wao ndio wanaandaa mambo vile, wao ndio wanalisha watu wa Mungu, wanalisha kondoo wa Mungu mvinyo wa Babeli. Tashangaa hapo. Hiyo ni kwenye Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 578. Ndio maana misalaba baadaye ilikuja ikachukua nafasi ya malaika watatu. Logo ilibadilishwa au nembo ilibadilishwa, na nembo inapobadilishwa ni ishara ya kwamba ujumbe umebadilishwa. Kwa kweli ujumbe umebadilishwa. Ujumbe wa, hebu angalia hapo kwa mfano, matokeo ya kupokea Utatu Mtakatifu ni nini? Maana yake ni nini?
Sanctuary gone, atonement gone. Msabato, hebu sikiliza hapa. Atonement gone, sanctuary gone. Patakatifu pametoweka, upatanisho umetoweka kwa kupokea Utatu Mtakatifu. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 568, Great Controversy page 568. Kulikuwa na kulandana kwa karibu kati ya kanisa la Roma na kanisa la Kiyahudi wakati wa kipindi cha ujio wa kwanza wa Kristo. Kadri ambavyo Wayahudi walidai kushika kwa uchaji sheria, ndivyo hivyo Warumi walivyodai kuheshimu kwa uchaji msalaba. Mapapa huweka misalaba juu ya makanisa yao, juu ya altar, madhabahu zao na kwenye mavazi yao. Kila mahali kunaonekana alama au ngao ya msalaba. Je, ni kweli kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato limetimiza sifa hizi za unabii? Hebu tuangalie kwenye kitabu kinaitwa au kwenye makala yanajulikana kama Ministry Magazine, April 1996, ukurasa wa 30. Ministry Magazine, April 1996, page 30. Naye James A. Kress nasema nini? Mchungaji wa wachungaji kama anavyojiita mwenyewe alijibu swali hili zaidi ya mashaka yanayoweza kujitokeza. Je, ngao alama zenu zinasemaje? Wakristo mara kwa mara wanatumia alama zenye maana kueleza imani yao, kutambulisha utume wao. Wahariri wetu hapo zamani walitoa hadithi niliyokuwa nimeshiriki ya kubadilisha mabango yanayoelekeza. Badala ya malaika watatu tulichagua, hebu sikiliza kwamba badala ya malaika watatu tulichagua nembo iliyozoeleka ya msalaba. Badiliko letu lilikuwa ni la makusudi. Tulitaka kueleza wazi kwamba tulikuwa Wakristo wenye huduma iliyojikita kwa Mwokozi. Sikiliza hapo. Kumbuka mjumbe wa Mungu Ellen White alisema kwamba bango au logo hii ya malaika watatu ingeendelea kuinuliwa mpaka kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hiyo bango ingeendelea hata sasa hivi kwa sababu mlango wa rehema haujafungwa. Lakini huyu kiongozi au mchungaji huyu anasema ya kwamba tulibadilisha na kuchukua ile inayozoeleka. Hiyo ni kutokana kwenye kitabu kile cha makala ya Ministry Magazine April 1996, ukurasa wake ni wa 30. Anajulikana kama James A. Kress. Ndiposa utakuja kuona kwamba kuna nembo ya msalaba kwa Waadventista wa Sabato ikachukua nafasi ya malaika watatu. Kwa nini? Inaashiria nini? Kwamba ujumbe umebadilishwa. Kisha Ufunuo 18 huelekeza kwenye kipindi ambacho kama matokeo ya kukataa ujumbe wa malaika watatu wa onyo wa Ufunuo 14:6 hadi 12, kanisa la SDA litakuwa limefikia kikamilifu hali iliyoelezwa kabla ya malaika wa pili na watatu wa Mungu ambao wangali Babeli wataitwa kujitenga kutoka katika ushirika wake. Maelfu kwa maelfu watasikia ambao hawajapata kusikia maneno kama haya. Kwa mshangao wanasikia ushuhuda kwamba Babeli ni kanisa limeanguka kwa sababu ya makosa yake na dhambi, kwa sababu ya kukataa kwake ukweli uliotolewa kwake kutoka mbinguni. Hiyo ni Pambano Kuu au Great Controversy, ukurasa wa 390, pia kwenye 606 hadi 7. Great Controversy page 390 Also Great Controversy page 606 mpaka 607. Yaani watu wanashangaa, nasemaje? Hata kanisa limekuwa nini? Babeli. Kwa sababu gani? Ya kukataa ukweli na kupokea mapokeo ya wanadamu. Kama vile Utatu Mtakatifu. Ila ni wangapi wanakubali mambo hayo? Ni kwa nini Yesu aliulilia Yerusalemu? Hakulilia miji ambayo ilikuwa imezunguka. Kwa sababu Yerusalemu walikuwa wakaidi kupita hata wale ambao walikuwa wamewazunguka. Kusoma kwenye kitabu cha Ezekieli 5 mstari wa 4, walikuwa wakaidi kuliko waliowazunguka. Hata leo hii unakuta kwamba watu waliokuwa wa Mungu waliendelea kuendelea na mapokeo, wakatupa kweli ambazo walikuwa wamepewa, wakawaruhusu watu wakatoka na wakabadilisha, wakaleta mapokeo na mafundisho yasiyo ya kibibilia. Basi Ufunuo 18 inawaelekea watu wa Mungu, kondoo wa kweli waliodanganyika, waweze kutii sauti ya Mungu na kuokoa nafsi zao kabla mlango wa rehema kufungwa. 607 kwamba pambano kuu, kadri ambavyo ushindani unaenea, as the controversy continues, katika sehemu mpya na mawazo ya watu yanaitwa kushika amri za Mungu zilizokanyagwa. Shetani anashtuka. Viongozi wa dini wanakuwa na juhudi za ziada zaidi ya zile za kibinadamu kufunga na kuzuia nuru ili isije kung'aa kwa makundi yao kwa kila njia, ikiwa katika mamlaka yao. Watajaribu kukandamiza mjadala wa mambo haya nyeti. Kanisa linaomba msaada wa mkono wenye nguvu wa mamlaka ya serikali, na katika kazi hii mapapa na Waprotestanti wanaungana. Yaani kwamba kumbe watu waliokuwa wa Mungu, Waprotestanti, wanakuja kuungana na mapapa au kanisa la Kirumi. Kwa njia gani? Wataitisha msaada. Kwa sababu gani? Mijadala inapoendelea kuzuka na kuendelea kuchacha, unajua kuna wale wanafunguka macho wanasema, hebu mchungaji, hebu nieleze hili ni kwa nini, mbona tulibadilisha nembo ikatoka kwa malaika watatu, sasa hivi tuko na msalaba, kwa nini? Sasa hapo maswali kama hayo yanapozwa, yananyamazishwa, ikiwezekana kwa namna yoyote, mijadala yoyote haitaruhusiwa. Ukijaribu kuanza, hebu tuangalie hili fundisho la Utatu Mtakatifu, unafanya nini? Kama ni ushirika, unafuta ushirika, mambo kama hayo. Sasa hiyo ndiyo kazi ambayo wanafanya wanapoona kwamba wamelemewa. Hatimaye hawa viongozi, kwa mfano viongozi hawa wa Sabato wa chini ya General Conference, viongozi hao wanakuja kuitisha msaada kutoka kwa mapapa, na njia hiyo ndiyo inakuja kupelekea nini? Kupitishwa kwa sheria ya Jumapili. Watu wanaendelea kufunguka macho na kuona kwamba wamedanganywa. Mafundisho haya siyo ya kibibilia, na tunashauriwa na kwamba tuyakimbie mafundisho yasiyo ya kibibilia. Kwa nini? Kanisa la Mungu limejengwa juu ya ukweli, juu ya kweli, neno la Mungu, msingi ambaye ni nani? Kristo Yesu akiwa ni jiwe la pembeni. Haya, Great Controversy ukurasa wa 300 na 607, 607. Haya, ilikuwa ni uasi ambao ulipelekea kanisa la kwanza kuomba msaada wa serikali ya kiraia, na hii iliandaa njia ya kwa upapa mnyama. Kwa hiyo uasi, kukengeuka kwingine kunatokea ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato kufuata nyayo za Roma. Testimonies for the Church Volume 5 page 76. Katika kanisa kumeandaa njia ya sanamu ya mnyama. Ikimbie sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama, mafundisho yasiyo ya kibibilia yanaunganisha makanisa yote kama vile Utatu Mtakatifu, ubatizo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ibada ya Jumapili. Yaani kwamba hawa hawa Waadventista wa Sabato, viongozi hawa watakuja kuhimiza washiriki wao kuabudu siku ya kwanza ya juma. Kwa sasa hivi inaweza ikaonekana kwamba haiwezekani, halitawezekana, Lakini however time will tell, watakuja kuabudu siku ya kwanza ya juma, na hapo ndipo wengine watakuja kugutuka na kusema he, lakini watakuwa wamechelewa, na hivyo kwamba mlango wao wa rehema utakuwa umeshafungwa, watakuwa wamechelewa. Haitakuwa kazi ngumu ikiwa wanaabudu Utatu Mtakatifu kama ndiye fundisho la Biblia. Haitakuwa ngumu kugeukia na kuabudu siku ya kwanza ya juma. Kwa sababu gani? Utatu Mtakatifu ni Mungu wa Jumapili, ni Mungu wa Jumapili. Sasa Mungu wa Jumapili anaabudiwa siku ya Sabato. Haitakuwa kazi ngumu. Na pambano hili ni kuhusu hilo. Utakapoulizwa, hebu sasa tetea Utatu Mtakatifu kutoka kwa maandiko na roho ya unabii, mtu atakuta kwamba he or she becomes speechless, hana jambo lolote la kutetea fundisho hilo lisilo la kibibilia. Great Controversy ukurasa wa 443 na 44. Hatimaye kanisa la Waadventista wa Sabato litakuwa mstari wa mbele katika kutesa kanisa la Mungu, yaani masalio wa kweli. Masalio wa kweli. Masalio wa kweli wanatokana na nini? Kwenye mabaki ya Israeli. Mabaki ya Israeli maanisha kwamba Israeli waliungana na mataifa kuabudu nini? Ibada ya miungu mingine. Haya, sasa wale waliobaki wasioungana na wao ndiyo masalio wao. Kwa Waadventista wa Sabato walipokubali Utatu Mtakatifu, manake kwamba walikubali kuabudu miungu isiyojulikana. Lakini kuna wale wanaopinga, hao ndio masalio, na wanapinga mama yao. Wanafanya nini? Wanajitenga na mfumo huo, ila watateswa na wale wale wa Sabato. Wa Sabato ndio watakuwa watesaji wao, kama vile Wayahudi waliwatesa nini? Mitume. Aha. Wayahudi waliwatesa mitume. Alafu baadaye tunakuja kuona kwamba kanisa la Rumi lilitesa Waprotestanti. Waprotestanti walioanguka nao walitesa kina nani? Walitesa wale ambao ni watendakazi wa saa 9, ambao sasa baadaye ndo walikuja kuitwa Waadventista wa Sabato. Sasa Waadventista wa Sabato nao sasa wanakuja kutesa watendakazi wa saa 11 ambao ni watakatifu 144,000 na wale waliowapinga, ikiwemo ni pamoja na wanawali wenye busara. Yaani hakuna jambo jipya chini ya jua, yote ni marudio na yamekwisha kuwepo, hakuna kitu kigeni. Kwenye Spalding and Magan 1896, kazi ile ile ambayo imefanyika kipindi cha nyuma itaendelezwa mbele chini ya mwavuli wa jumuiya ya Baraza Kuu, yani Baraza Kuu General Conference SDA Church. Nimeoneshwa kwamba watu kwa ujumla hawajui kwamba kiini, yani dada wetu alionyeshwa, hii ni kwenye Spalding and Magan 1896. Alionyeshwa kwamba watu kwa ujumla hawajui kwamba kiini au moyo wa kazi kinaathirika kwa maradhi ya kupotoka. Yaani moyo kiini ukipotoka, basi hiyo damu ambayo inasukumwa kwenye viungo vingine, matawi, hata huko chini local churches, inakuwa yote ni yameua. Kazi hii itakuwa ipi na ya namna gani ambayo jumuiya ya Baraza Kuu itaitimiza na kwa watu gani? Anasema kwamba naliona kanisa lilipoa na Waadventista wa jina kama Yuda wangetusaliti kwa Wakatoliki ili kupata mivuto yao kwenda kinyume na ukweli. Hatimaye basi watakatifu watakuwa watu wasiofahamika na kujulikana kidogo kwa Wakatoliki, lakini makanisa na Waadventista wa jina ambao wanajua imani yetu na desturi kwa sababu ya Sabato, kutokana na kwamba hawakuweza kuthibitisha kuwa haipo, watawasaliti watakatifu na kutoa taarifa juu yao Wa Wakatoliki kama wale wanaodharau taasisi za watu. Hii ina maana kwamba wanatunza Sabato na kudharau Jumapili. Spalding and Magan 1850, ukurasa wake ni wa kwanza hadi wa pili. Adventist Review March 5, 1981, ukurasa wa 3. Kuna ujumbe upi? Anasema kwamba kuna jumuiya nyingine ya Kikatoliki kweli ulimwenguni, kanisa la Waadventista wa Sabato. Hebu tafakari hilo. Adventist Review March 5, 1981, page 3, kwamba kuna jumuiya nyingine ya Kikatoliki kweli ulimwenguni, kanisa la Waadventista wa Sabato. Nani aliyesema hayo? Anaitwa Neil C. Wilson, aliyekuwa rais wa baraza kuu, alisema hayo. Alikuwa anamaanisha nini? There is another universal Catholic Church, ambayo ni kanisa la nini? La Waadventista wa Sabato. Na hiyo ni baada ya 1980 kupokea Utatu Mtakatifu. Alafu leo hii wengi wanasema kwamba unajua Utatu Mtakatifu wa Katoliki ni tofauti na Utatu Mtakatifu wa Sabato ni tofauti. Fundisho ni lile lile, lengo ni lile lile, kukataa nini? Kafara aliyoifanya Kristo kwenye nyua za mbingu na kutoa uzima wake ili kwamba ni shinde dhambi nawe ukashinda dhambi. Na hicho ndicho tu shetani anaficha, hataki kiweze kuonekana. Basi ndugu zangu na dada zangu, inafanywa sanamu ya mnyama na kisha yanafuata mateso ya watu wa Mungu na hatimaye mapigo kutoka kwa Mungu yanaanguka juu ya watesaji. Lakini kabla ya mapigo kuanguka, Mungu katika rehema anawaita waaminifu wake kutoka katika makundi haya yote ya kidini yaliyoungana chini ya ecumenism. Ufunuo 18:1-4, Kutoka 23:2, kwa Korinto wa pili 6:14-18, ili kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa mujibu wa Yohana Injili 4:24, na atawapatia wachungaji wapendezao moyo wake, kwa mujibu wa Yeremia 3:15. Yeye mwenyewe atakuwa mchungaji mkuu, Ezekieli 34:11-16, na sio maraisi au mapapa. Atawamwagia roho wake, Ezekieli 34:26, na mwishoni kuwaokoa kutoka kwa watesi wao. Kisha joka, mnyama na nabii wa uongo au sanamu ya mnyama watatupwa kwenye ziwa la moto, wasipate kujaribu tena kutesa wala kuwatenda kwa hila waliokombolewa na Bwana. Hebu tafakari hayo yote. Sanamu ya mnyama inasimamishwa kabla mlango wa rehema kufungwa, na ndiyo itakuwa mtihani mkubwa kwa watu wa Mungu. Hebu sikiliza kwa mfano kwa Wasabato chini ya General Conference, wote wanaotunza Sabato. Mtihani wetu mkubwa ni upi? Ni ibada ya sanamu. Na ibada ya sanamu inaletwaje? Ni kwa njia ya miunganiko ya makanisa. Na hiyo miunganiko ya makanisa, kwamba miunganiko ya makanisa wanatumia mamlaka ya serikali kuadhibu wapinzani wao. Je, Waadventista wa Sabato chini ya General Conference ni wanachama wa ecumenism au umoja wa makanisa? Ndiyo. Wanaoshirika ni washiriki, ni mmoja wa makundi au wa makanisa ambayo yanatambuliwa na umoja wa makanisa. Hakuna kitu kinachofanyika ambacho Mungu hajaweza kukifunua kwa wapendwa wake. Ingawa viongozi wanakataa kwamba hawako katika makundi hayo, lakini ukweli ni kwamba wako pamoja na makundi hayo. Shetani anafanya mambo kisirisiri.
ili kwamba hatimaye awaangamize watu wa Mungu. Na kwa taarifa yako rafiki yangu ni kwamba hao hao nao wana wa Adventista wa Sabato chini ya General Conference, yaani ni miongoni mwa miunganiko ya makanisa. Kwenye kitabu kinaitwa Directory of Christian Councils, Directory of Christian Councils, matawi ya kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference yameorodheshwa kwenye National Council of Churches katika maeneo mbalimbali ama mataifa mbalimbali. Na National Council of Churches ndiyo inakuja kuja pamoja inatengeneza World Council of Churches. Wana ushirikiano wa karibu sana, na hata zaka wanatoa sehemu fulani ya fedha ili kwamba kuendeleza mipango yao. Yaani unatoa zaka yako kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, alafu ikishafika kule mahali imefika, sehemu fulani inatolewa, inatumwa kwenye umoja wa makanisa, na katika hali hiyo waendeleze mipango yao. Unaona kwamba utakuwa unajenga ufalme wa nani? Wa shetani, ukiwa unadhania kwamba unafanya kazi ya Mungu. Hebu tafakari hapo na ufikiri vizuri kabisa. Nasema kwamba tokeni kwake enyi watu wangu. Mungu ana watu wake katika madhehebu haya ambayo yamepotoshwa, ambayo yamejengwa juu ya mafundisho ya uongo. Waje Mungu awapatie wachungaji watakaowalisha ukweli wa wakati huu. Ikimbie sanamu ya mnyama, uokoe nafsi yako kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Sanamu ya mnyama inasimamishwa muda mfupi tu kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Hii miunganiko ya makanisa, yani utakapokuja ili kuelewa zaidi kwamba lazima kuwe na miunganiko, wanakuja pamoja ili kwamba waweze kutumia mamlaka ya serikali kupiga, kuadhibu wapinzani wao. Kwa kifupi, Waadventista wa Sabato chini ya General Conference ni namna gani wanasimamisha sanamu ya mnyama? Waprotestanti wa Marekani ni wagani hawa? Waadventista wa Sabato walifanyaje? Kwa kupokea mafundisho ambayo kama vile Utatu Mtakatifu yamewaruhusu kujiunga na miunganiko au umoja wa makanisa, na katika hali hiyo ni kwamba wamesimamisha sanamu ya mnyama, wamekubaliana kuingiliana pamoja na haya makanisa mengine, na hiyo miunganiko itatumia mamlaka ya serikali kufanya nini? Kumwabudu shetani na kuwaadhibu watu ambao ni wa Mungu, wale ambao wanasimamia ukweli. Ufunuo 14:12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Je, utaikimbia sanamu ya mnyama au utaendelea kuwa chini ya mwavuli huo? Chaguzi ni wa kila mtu. Kwenye Yeremia 51:6, okoa nafsi yako, niokoe nafsi yangu. Kwa kufanya nini? Kwa kuzingatia ukweli, kwa kuyapinga na kuyakataa mafundisho yasiyo ya kweli. Mungu akubariki. Somo hili ni somo ambalo ni pana, lakini tunaliangalia ama tumeliangalia katika perspective moja, na Mungu akitujalia tena tutakuja kuendelea kujifunza na hata zaidi, ili kwamba yawezekana watu wa Mungu wanaabudu sanamu ya mnyama bila kufahamu, lakini wanapoendelea kuzingatia mambo haya na kuyachunguza, wataweza kuona kwa hakika kwamba tumekuwa vipofu, ila sasa tumeona. Ukishaona unafanya nini? Chukua hatua ya haraka, okoa nafsi yako kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Na ndiyo maana mlango wa rehema wa Sabato unapofungwa Sunday ilo inamaanisha kwamba kipimo chetu kitakuwa kimeshakuwa ni sanamu ya mnyama na ambaye imesimamishwa muda mfupi tu kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Basi tuweze kuomba.
Baba wetu, asante kwa sababu umetulinda, umetuongoza tangu mwanzo hadi mwisho. Jina lako liinuliwe, upewe sifa. Bariki mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11. Mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu. Tulinde tena mpaka kipindi kitakachofuata. Tumeomba tukiamini kwa njia na kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya Makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.